Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba hammina wa ghammina. Allahumma arzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'alhu hujjatan lana la alayna ya rabbal alamin. Allahumma shafi'na fihi wa 'allimna ta'wil at-tafasir. 'Allimna ma yanfa'una ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Endelea inshallah na tafsiri ya Surat Al Muddathir, na tulisimama katika aya ya 30, lakini turudi katika 26 mbio mbio ili tuweze kuunganisha na aya 30. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sauslihi saqar wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar alaiha 19. Aliposema Mola subhanahu wa ta'ala, sauslihi saqar, nitakuja mtia kwenye nini? Moto wa saqar. Bila shaka ya Muhammad unazungumzia Makureshi waliobobea katika fani ya lugha na mashairi na nini, lakini kauli ya saqar hawajui bado, ila hili umekuja na maneno mapya. Naam, maneno mapya si maneno ya Mwenyezi Mungu ateremka. Sasa mtaka maneno ya Mwenyezi Mungu yale yale mliozoea nyie, lazima kuleteni kitu kipya, au sivyo? Sauslihi saqar tena basi waambie wafahamisheni, sauslihi saqar wama adraka ma saqar. Na tumesema jana, ikija wama adraka, kitu gani kitachokufanya hata ufahamu kitu gani? Unajuaje kuhusu hii wewe? Wacha tukwambie, tukupashe japo tone ya hiyo sakar yenyewe, mengine utajua huko utapoona watu wanapoadhibishwa kwenye sakar, huu moto huu. Kwa hivyo ukiona ma adraka, kama tulieleza jana, wama yudrika ndo hujui kabisa, wala hutojua, lakini wama adraka hata kukupasha kukujulisha. Wama adraka ma saqar, kitu gani kitachokufanya hata ufahamu kitu gani hicho saqar, huo moto wa saqar. Wama adraka ma saqar, akaelezea kwa aya tatu hizi kwa ufupi. Ama iliyobakia tena kuhusu saqar, chukua hiyo 1% au akali ya 1% ya maana saqar kwa mujibu wa akili yako wewe, ni hata 0.1 haifiki percent. Kwa hivyo hapa anasema nini? Sausli saqar wama adraka ma saqar, ni nini kitachokujulisha ni nini huo moto wa saqar? Basi kakwambia kwa ufupi ya hizi tatu, la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar alaiha 19. Maneno matatu hizi, aya tatu hizi kakupa wasfa wa nini wa saqar kwa kiasi cha wewe mja ujue basi. Ama uhakika wa mambo huko siku ya siku. Kasema moto huu la tubqi wala tadhar. Bila shaka wamshajua saqar maanake nini, kwa sababu saqar bimaana kuunguza na kubabua. Sa kama wanasema saqarathu shams, jua limembabua mpaka amebadilika rangi ukapiga weusi. Jinsi jua lipokuwa amekwenda katika jua, katika desert, masafa hana kivuli, hana chochote. Hebu niambie, huyu mtu jua mpaka linataka kumkausha sasa, linamkausha, maji yote yanatoka, anapotea na kiu. Wacha hiyo, uso wote umebadilika, eh? Wacha ile basking in the sun ilikaa kwenye mabichi, watu rangi kageuka upe, kapiga rangi ya maji ya kunde. Ala, ili jua la sasa linampiga mtu. Sasa ukipata picha ile ya mtu anayekwenda jangwani akapigwa na jua kali, halafu tena akabadilika rangi akawa anakauka, lawahatun lilbashar la tubqi wala tadhar, haliwachi kitu wala halisazi kitu, inateketeza na ikiteketeza inarejesha tena. Tushaeleza yote, tunapita mbio mbio tu. La tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar. Tumesema lawahatun, unababua, lilbashar, ngozi iwe nyeusi, nababua ngozi. Subhanallah, albashar binadamu pia, walawaha bimaana alatish, yuatish, inamfanya awe na kiu kweli kweli. Bashari binadamu wanakuwa na kiu wanaotiwa katika moto. Bashar imeleta maana mbili, izdiwaji almaana, maana hii na hii, unapata kwamba anakuwa na kiu, mwili unakauka, unakauka mwili. Albashari kwa binadamu, ukitumia bashari binadamu, watu Wanakaukiana kwa jua kali jinsi. Kwa nini? Kwa moto mkali. Au lawahatul bashar ambayo ilichukua mbele katika maana kwamba yenye kubabua na kuunguza mpaka kapiga weusi ngozi. Bashar jamaa ya bashratun, bashra ngozi, bashra alkharijia ni ngozi ya juu, bashra ngozi ya watu wengi inakuwa bashar. Na bashar hiyo maana nini? Umma, watu, idadi kubwa. Kwa hivyo maana hii na hii na zote ndio katika maana kusudiwa lawahatun bashar. Halafu kasema alaiha 19. Nasema Qur'ani imetufundisha, imeleta fani mpya, fani ibham, fani ya kukuachia neno alafu utafuta mwenye maana. So alaiha 19, hebu niambia alaiha 19 utakwenda kwenye nini? Nini juu yake mna 19? Fa alaiha kwanza maana yake ile alaiha alqaimun alaiha, almushrifun alaiha, kwa lugha ya kisasa ishraf, supervisor, under supervision of nani? 19 ndio na supervise. Ala, tayib, na supervise hao 19 nini? Hapo tena inakuachia wazi, ukatumia akili yako, ubongo wako utumie uwaze nini 19 hii. Bas alaiha 19, juu yake walinzi wake 19. Tayib, ikiwa ni hivyo alaiha 19 inaweza kuwa malaika 19. Hivyo kweli malaika wenyewe ni 19 tu eh? Malaika wenyewe ni 19 tu. Wakati leo tunaambiwa katika hadithi ile anasema katika hadithi, atat as-samaa wa huqqa laha an ta'it, inanguruma mbingu toa sauti na haki yake, haki yake, huqqa lahu an ta'it as-samaa, nguruma. Anasema hakuna maudhi arba asabi, huwezi kukuta katika mbingu yote hata eneo dogo la four fingers hivi sentimita ngapi? 8, 7, 9, hamna hata sentimita kadha, hamna hata inchi 4, ila kuna malaika mwenye kusujudu na mwenye kushukuru na mwenye kunini. Idadi ya malaika ilikuweko, ndio idadi ya malaika eh? Idadi ya malaika mbingu yote, sio mbingu yetu tu, mbingu saba zote. Asamaa inaweza kuwa bimaana kuli jamaa zote. Hebu niambie, mbingu yote hii unavyoona kote hukutoka kulia mpaka kushoto, na ukitembea ulimwengu mzima katika ardhi yako, uzunguka duara yote na kutoa juu yote mzunguko, yani iko duara ardhi yetu kurawia shakl kama mpira, ina maana na mbingu pia juu yetu kurawia shakl, na kila aliyosimama katika location yoyote katika ardhi hii anaona mbingu vile unavyoona wewe, maana yake pia uduara wote huo. Yani hii tulichokiona mbingu hii hamna hata 0.0001% ya mbingu yenyewe. Sasa hii sama dunia tu. Sasa ukubwa wake vipi? Na ukisikia namna Jibril alipokuja akatanda akakaa juu ya kursi Mtume sasa lazima ashtuke. Unaona kitu tukimekaa kwenye kiti kikubwa ametanda mote mbinguni, lazima akimbie nyumbani, aseme zamiluni, zamiluni, dathiruni, dathiruni, nifunikeni, homa tayari kwa mchezo. Awe mwanamme aliokuwa shujaa wa hali yote ile, aone mandhar kama hiyo, akiwa Mwenyezi Mungu alivyotufundisha Mtume sasa, atat samaa wa yahuqa lahu an ta'id, napiga ngurumo na nguruma pia kelele imehaki, kwa sababu kila pahala kumejaa malaika. Ghasia zani ndio usikie wewe, ukisikia si utakufa kihoro. Wacha hivyo hivyo, mizimu kajaza malaika. Mbali wanaingia katika nini, Baitul Izza, wanaingia kila siku 70,000 malak, malaika 70,000 wanaingia na hawatoki mlango huu, mlango wa kuingilia au mlango wa kutokea huko, hawarudi tena, wengine wepya wepya, tokea kuumbwa ardhi na tokea kuumbwa malaika na mpaka siku ya Kiyama. Na malaika idadi gani hiyo? Sio 70,000. Na kuna hadithi inasema nini? Siku nini poletwa Jahannam alaiha 19. Wewe unasema malaika moja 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 19, au aina za 19, aina 19 malaika alaiha 19, eh? Au mistari saf 19 safar saf au naqiban wa in charge, kila mmoja na kundi lake, Mabilion, trillion, quadrillion, sijui ngapi, pentalion, idadi kubwa ya nini ya malaika wako nyuma yake, alaiha, wenye kutazama. Alaiha 19. Anasema katika hadithi ya Mtume saa salam, yuta bijahannam, italetwa na jahannam yaumaidhin, siku hiyo, laha 70,000 zimam, mfano wake kama vile unaburura kwa kamba, kamba ziko 70,000, 70,000 ndio inaburura inaleta nini, inaitwa jahannam mbele ya watu waone. Yuta bijahannam laha 70,000 zimam, anasema kamba hizo, maa kulli zimam 70,000 malak yajurunaha, akiburura. Anaambia 70,000 mara 70,000 ngapi? Na malaika moja ukubwa wake, Allahu akbar, ikiwa Jibril katanda, huwezi kujua. Halafu manake wewe tazama kama sura hii Fatir, Mwenyezi Mungu anatuambia kuhusu malaika, anasema nini? Alhamdulillah Fatir, Allah laka alhamdu ya Rabb, alhamdu yote lillah, kuhimidiwa kote ni kwa Allah, sifa zote njema zake Allah. Fatiri samawati ardhi, aliumba mbingu na ardhi. Jaili malaikati rusula, amejalia malaika ni wajumbe, wajumbe wake. Uli ajniha, wenye mbawa. Masna wa thulatha wa rubaa, wenye mbawa mbili, wenye mbawa tatu, wenye mbawa nne. Halafu akasema yazidu fil khalqi ma yasha, sio fi khalqi malaika, katika malaika na wengineo na wengineo na kila kitu. Yazidu fil khalqi ma yasha, anazidisha katika kuumba atakavyo. Wakafasiri kwamba na kwa hivyo Jibrili kama hadithi sahihi ilikuja, ana mbawa 600, mbawa 600, huyu mmoja huyu unakuja alaiha mala, akasema nini? Alaiha 19, ikiwa malaika 19. Anakuja Abu Jahil anasema nini? Anasema ikiwa Mwenyezi Mungu aliposema iliposhuka aya hii alaiha 19, manake unaambiwa wewe hii fani libham, tunasema nini? Anakuachia wewe utasawar, uweze kutakhayal, ukaweza ukafikiri ukafikiri, na kila mtu ana fikra zake tofauti na mwingine, unaachiwa wazi basi, kama alaiha 19 ba jahannam 19. Alafu ndio inakuja maelezo aya 20, aya 31. Anasema Ibn Abbas, lama nazalat hadhihi alaya alaiha 19, iliposhuka hii aya 19, Abu Jahil kaambia Quraish, thaqilatkum ummukum, thaqilatkum ummahatukum, mama zenu wakose, yani wakupotezeni nyinyi nini yani thaqilat, yani mama wakai kwa watoto kama alikufa walipotea alikwenda pahala ni thaqilatkum ummahatukum, yani hii tusi kubwa, maana mtu mwe katika hali ya kunini kujuta kwamba mama yangu amenikosa, mama ananitamani, mama tazama shida anaipata namna gani, anavyomwengaenga mtoto wake na kumlea, alafu ghafla mtoto kagongwa na gari, mtoto amefariki, mtoto amepata ajali, amepata nini, vipi anakuwa hali ya mama? Sasa hii wanaitumia tabiri thaqilatka ummuk, thaqilatka ummuk, akukose wewe mama mamako. Alafu tazame katika hasira na ghadhabu na inakuwa na katika kusikitika, masikitiko makubwa, masikitiko makubwa ya Abu Jahil nasema thaqilatka ummuk, ha. Halafu anasema nini? Thaqilatkum ummahatukum isma ibni abi Kabsha. Astaghfirullah, astaghfirullah. Sallu ala nabii kwanza, sallu ala nabii. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ali Muhammad. Sallu ala nabii. Manake kila ukisoma tabiri hii ibara aliyosema Abu Jahil, anasema isma, nasikia asma'u anna ibni abi Kabsha, mtoto wa Abu Kabsha, Ibn Abi Kabsha. Ibn Abi Kabsha anasema upande wa mama Bibi Amina binti Wahab, jaddi zake, jaddi za mama, mamake Amina, mke wa mama Mtume saa salam yake Amina binti Wahab bin Bani Najjar.
Katika babu zake wa juu huko anaitwa moja Abu Kabsha, lakini babu yake Mtume saa sallam ni Hashim ibn Abdi Manaf ibn nani. Unapotaka kumsifu Mtume sema ibn Abdul Muttalib, ya ibn Abdul Muttalib, ya ibn Abdi Manaf, eh. Ukitaja babu za baba basi umemsifu sana. Ukitaja ndio alivyokuwa Kureshi. Ukitaja babu wa mama, mwanamke mama tazama, sasa kina Abu Jahil na wenzio walikuwa wakimuita Mtume sasa Ibn Abi Kabsha. Abi Kabsha ni katika jadi wa mamake. Ukitaka kumdharau mtu, kumkasirisha, kumghadhibisha, mtoto taje babu yake, ndio khalas, ndio tradition yao, ada zao za Makureshi. Msikilizeni Ibn Abi Kabsha, lakini sasa sema msikilizeni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eh? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikilizeni Ibn Abi Kabsha yukhbirukum anna khazanat an-nar 19, anasema walinzi wa moto 19 au 19 kama binadamu wenzao, 19 wa antum ad-dahm, nyinyi wanaume, kama mnasikia Ibn Abi Kabsha, astaghfirullah, Ibn Abi Kabsha sema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eh? Kwa hivyo akaambia ayubsir rajul minhum faqala lahu Abul Ashad, Abul Ashad anaitwa Abul Ashad, huyu shetani mkubwa Ibn Usaid ibn Kilda katika kabila Jumhi, akasema huyu maanake shadid al-batsh, huyu jeuri katika majeuri azama Kureishi. Huyu akasema nini? Ana akfikum 17, si 19, niachie mie 17, nitapelekea mia mia tu, sio kumi kumi bado, mia mia hawa au 20 20, 50 50, kila mmoja akfikum 17, na nyinyi shughulika na hao wawili waliobakia. Tazama jeuri, au 19 alea 19, niachie ninyi basi, jichangeni nyote kwa pamoja, mshughulikie wawili. Hadithi sahihi, eh? Wakana shadid albatsh, huyu mtu kwa jeuri kweli, eh. Kwa hivyo ana akfikum 17 fa akfuni antum ithnain. Faanzala Allahu taala, akashusha aya hii, wama jaalna ashaba nnari illa malaika. Nafikiri binadamu kama nyie, illa malaika, na hatukuwafanya walinzi wa motoni ila ni malaika. Wama jaalna iddatahum, wala hatujajalia, hatukuifanya iddatahum, idadi yao, illa isipokuwa, illa fitnatan, ule ni mtihani, eh? Kwa wao iwe nini? Kuwatatanisha. Fitnatan lilladhina kafaru, kwa wale waliokufuru iwe ni kuwatatanisha, ni mtihani, kuwatia mtihanini. Na wakati huo liyastaiqina alladhina utul kitaba, ili wapate kuwa na yaqini. Liyastaiqina, wawe na yaqini nani? Yastaiqina alladhina utul kitaba, wale waliopewa kitabu, baina alyahud wal ansar wal nasara, yahud wa nasara. Ina maana nini? Sasa hivi tunapita mbio tu kwanza, baadaye tutachambua inshallah. Liyastaiqina alladhina utul kitaba, ili wawe na yakini wale waliopewa vitabu. Wayazdada alladhina amanu imana, na wale walioamini iwazidi imani. Wala yartaba alladhina utul kitaba walmuminun, wala wasiwe na shaka yoyote wale waliopewa vitabu, wala almuminuna, waumini. Mwanzo kasema nini? Wayazdada alladhina amanu imana, sasa hivi shakuwa almuminuna, mshatimia imani yao kamili. Wayazdada alladhina kitaba walmuminun waliyaqula alladhina fi qulubi marad, ili hatujajalia idadi hii ili waseme, ili ni waliyaqula alladhina fi qulubi marad, wale wenye katika nyoyo zao mna maradhi, wanafiki, walkafiruna, na makafiri, waseme madha arada Allah bihadha mathala, nini alikusudia sasa kupiga mfano wa 19 alaiha 19. Kwa hivyo 19 hajatajwa wala malaika wala nini wala idadi gani wala mistari mingapi wala jeshi vikosi vingapi au nini. Naam, wayazdada madha yaqulu alladhina nini waliyaqulu alladhina fi qulubi maradhun walkafiruna madha arada Allah bihadha mathala, kakusudia nini Allah kuleta mfano huu? Kusudia nini? Kadhalika yudhilu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu humwacha apotea atakaye Na umempa hidaya akamwongoa yule amtakaye mwenye Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Allahu akbar. Ma ya'lam, hakuna yote anajua jeshi la Mwenyezi Mungu, jeshi la Mola wako mlezi ya Muhammad. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Wama hiya illa dhikra, isi chochote isipokuwa nini? Haya ni ukumbusho lilbashar, kwa binadamu. Hapa mshakuja bashar, binadamu ya uhakika, dhikra lilbashar. Ama huku lawahatu lilbashar, yenye kuunguza na kubabua nini ngozi. Bashar jamu ya bashratun, ngozi, wingi bashar au abshar tunasema. Na kwa hivyo bashar hii na bashar hii ndio uslubu ya Qur'ani, bashar maana na bashar maana na subhanallah. Tayib, sasa hivi tunakuja ukitizama katika hii adada tisa, limadha, kwa nini mtihani mkubwa mtihani ikunu fitnatan lahum au makufari na wanafiki na fi qulubi marad, wenye maradhi nyoyoni mwao hawa. Aladad hii ukitizama hii aya mbio mbio tu, aladad 19 imekuwa kwanza malengo yake fitnatun lilkufar lilkafirin, fitna kwao, mtihani. Ya pili kwamba nini? Ziyadatu yaqin ahli alkitab, wana yaqini zaidi ahli alkitab. Ya tatu nini? Ziyadatu iman almu'minin, kuzidi imani mu'minin. Haya malengo matatu ndio aya yenyewe yote kwa ufupi yani. Tabu, unapoona aya kama hivi, wama ja'alna iddat ashab an-nari, huyu kasema nini? Kasema tunashindwa sisi nyie maashar Quraish, mnashindwa hao watu 19 wao tukawapeleka kila mmoja, yajizu kullu asharati minkum yabtishu birajulin minhum, 10 katika nyie kwa mmoja rajulun minhum. Abu Jahil sio rajul ya jamaat khair, sio illa malaika. Idhan laysa min jinsi albashar. Wama ja'alna iddata wama ja'alna ashab an-nari, hatujajalia ashab an-nar illa malaika. Kwanza hilo. Taibu, hiyo 19 min almalaika haijulikani, sanfan naqiban safan jeishan, yani kila mmoja kama ile wayahmil ashara bika fawqahum yawmaidhin thamania. Thamania ni thamania malaika peke yao, thamania ni kundi manane, na kila kundi mna ngapi? Mamilioni ngapi? Allah alam. Ikiwa malaika anazunguka arshi Rahman na hajafika popote katika kuizunguka kwake, malaika kundi kubwa limejazana linazunguka arshi Rahman katika kutukuza. Kila ukifikiri wewe unapokwenda Kaaba ukizunguka tawafu ile, fikiria Mwenyezi Mungu kajalia malaika wanazunguka, yatufuna haula al-arsh walladhina yahmiluna arsha waman hawlahu, katika Surat Ghafir, wenye kubeba arshi na wale haulahu, wale wanaozunguka. Maanake ni wa haulahu. Arshi hii kajalia kama mzunguko wa duara kama vile Kaaba vile, waman haulahu, maanake kila kona, kila location yoyote katika point ile, katika kuzunguka kuna malaika. Yani ukubwa wa arshi Allahu wahdahu alam, hakuna hata malaika hawajui, malaika hawajui ukubwa wake. Na hawa kazi yao kuzunguka tu. Kwa nini? Ili Mwenyezi Mungu anatupa picha kwamba nyinyi tumekalifisheni mzunguke beti yangu hii mutufu alakifuna nini warukai sujud wa nini alakifuna nini yatufuna wanapotufu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Dalili mtu anapokwenda katufu tu ile Kaaba ile mara saba, ile imani inokuja ya utukufu wa Mwenyezi Mungu anauona katika nafsi yake wakati anatufu. Hii ni nyumba Allah, tunatufu sasa hivi na kumwomba Allah rehma zake. Si symbol tu kitu kimewekwa, Mwenyezi Mungu ameteremsha, si kwamba tunaabudu, tunamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini kataka nini? Pahala ambapo nini watu wote wanakusanyika waumini, pahala ambapo unapotufu, ina maana kwamba wanarepresent ile takwa na nini na ibada. Kwa hivyo yale yanayotendeka katika haji yale yote yale kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Sasa yahmilu arsha man hawlahu, man hawlahu, yani hawamalizi hata siku moja, wako katika kuzunguka tu. Sasa hapa malaika hawa, ila malaika Malaika hawa sio kama jinsi albashar, kama binadamu abadan. Tena basi hawa malaika hawa ingelikuwa ni binadamu unaweza kupigana nao, watakuwa kama na nguvu zenu nyie. Nyie viumbe dhaifu katika viumbe dhaifu kabisa. Subhanallah. Hawa Mwenyezi Mungu kawajalia ni malaika, idhan laysa jinsi almuadhabin, sio katika aina wenye kuadhibishwa au kuadhibika, bali wao wameumbwa kwa ajili nini? Kuwakamata na kuwatia adhabu wale mabinadamu, aljini wal insi, na kuwa na rafa wa rahma lilmuminin. Hawa wameumbwa, huwa ashaddu khalqillah, ashaddu khalqillahi ghadaban lillah, hakuna kiumbe chochote wenye ghadhabu kubwa kwa ajili ya Allah kama malaika. Hawana huruma, hawajui kucheka kabisa. Khazanati nar, anapokwenda Mtume saa sallam hajacheka naye kabisa. Anamwambia Jibril, vipi? Mbona hatacheka? Huyo toka alipoumbwa, toka alipoumbwa hajacheka na yote, si wewe si yeyote hapa. Huyu ghadhabu zake nikaumbwa na ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yote ghadhab fi ghadhab, hiyo heshima yako kaa kimya ya Rasulullah. Hivi Jibril anamfundisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukitizama malaika shidadun ghilad, wakali wagumu wakakamavu, la yasuna Allah ma amarahum, au maasi Mwenyezi Mungu kabisa kwa wale wanaoamrishwa, wayafaluna ma yumarun, wanatekeleza yote wale wanaoamrishwa. Na kwa hivyo malaika hawa anavyosema huyo Jibril nani Abu Jahil kwamba wanataka kupigana nao kule katika Surat Al-Alaq iliposhuka, araita alladhi yanha abdan idha salla araita in kana ala alhuda au amara bittaqwa araita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allah yara kalla. Hapa sasa la in lam yantahi, kama hajawacha Abu Jahil na wenzake masanadid Quraish hao wanaopinga, la in lam yantahi, wallahi kama hawajamaliza wakasita wakawacha hayo, lanasfa'an bin nasiya, kutamkamata na kumadhibisha kumvurumisha katika moto, nasia kwa ubongo wake, kwa kichwa chake, nasiyatin kadhibatin khatia, hiyo ndio yenye kusema uongo, hiyo ndio yenye kufanya makosa, nasia yake, sehemu ya ubongo ambayo ndio yenye kutoa amri zote, control yote katika control room katika ndani ya ubongo ya maamrisho yote yake ya binadamu. Nasiyatin yenyewe ndio nasia, ndio kadhibati, ndio yenye khatia, yenye kusema uongo, yenye kufanya makosa. Haya basi, sije kasema ataita watu wake kila mmoja kwa watu 10, falyad'u nadiya, falyad'u nadiyahu, aite basi wale wanaotaka kuwaita. Na nini sisi sanadu, sisi tunaita sanadu zabania, waje sanadu zabania, tutaita zabania malaki nini? Malaki jahannam, malaika walinzi wa nini, wakiongozwa na bosi kuu nani? Malik. Malik ndo mkuu wao wa malaika Zabania. Kwa hivyo Zabania ni khazanat jahannam, khazanat nar ni mja Zabania. Kule kataja kule Zabania, hapa kataja wajaalna wama nini, nasema katika hii aya nini, wama jaalna ashaba nar illa malaika. Kwa hivyo ipate jawabu katika kule, kwa sababu kule imeshuka kabla hii, imeshuka iqra bismi rabbika alladhi khalaq, iqra rabbuka, alafu imekuja mpaka aya mwisho Zabania, halafu hapa wama jaalna iddatahum illa, tunasema wama jaalna ashaba an-nar illa malaika. Kwa hivyo utaipata jawabu hii ni sura pili kushuka baada ya iqra, kataja Zabania kule, hapa kataja tena Zabania kwenye bas malaika, ujue mwenyewe ni Zabania, wallahu a'lam taban. Na kwamba aya inavyosema wama jaalna iddatahum illa fitna, idadi yao tumefanya ni fitna, fitna lilladhina kafaru, kwa wale waliokufuru. Pia wakati huu tumehusu nini kutaja hapa? Bila shaka kuna sababu. Liyastaiqina, ili wawe na yaqini. Nani? Alladhina utul kitaba, waliopewa vitabu. Maanake nini? Maanake idadi hii watuposikia utul kitab Alyahudu wa Nasara, ametajwa kwamba malaika 19. Ina maana kwamba wao watathibitisha, wawe na yakini kwamba haya kweli maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Sasa tafuta kwenye Alkitabu nini wamesema kuhusu tisata ashara. Tutazama kesho inshallah jambo hili tupate kuelezea nini Bible inasema kuhusu jambo hili katika Yahudi na Nasara, Old Testament na New Testament, bila shaka wametaja jambo hili, waila isingelikuja mwanzo matla al-ba'th, mwanzo wa kushuka kwa wahi, kwamba Mwenyezi Mungu anataja katika miezi ya mwanzo, yastayqinu alladhina utul kitaba, kwa wao wana yakini, kwa sababu kwa wakiona na huko nasikia, basi zote kutoka na source moja hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa waumini je, wazdadu alladhina amanu imana, zidisha imani zaidi. Wabihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.